Muulize wewe huwa unasema nini kama aliyeokoka? Sikia kama kuhubiri kidogo. Yeye anasema nimesikia watu wa kale walisema. Inawezekana kuna watu wengine walisema, inaweza ikawa ni kwenye familia yako, wakawa walisema sisi ni wa vile vile, lakini Mungu anauliza leo, wewe unasema nini? Inawezekana watu watumishi walisema wewe ni wa hivyo hivyo, lakini wewe unasemaje? Na hasa unasemaje baada ya kuwa umeokoka, umeingia kwenye familia ya Bwana, umeingia kwenye akili za kimungu, umeingia kwenye njia za kimbingu ambazo kwa akili za kawaida hazichunguziki. Yesu anasema ninyi ni matokeo ya vile vilivyosemwa. Wacha nihubiri pointi ya kwanza hii niimalize Bwana. Inawezekana uko ulivyo kwa sababu watu walitamka wakasema, wewe ndugu yangu hautafanikiwa, wakasema wewe binti hautaolewa, wakasema wewe kijana utumishi wako utakuwa ni wa bure, wakasema wewe mama watoto wako wote wataharibika. Ni kweli, na ukaanza kuona matokeo yake, lakini iko njia katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anauliza wewe unasemaje? Mungu anauliza wewe unasemaje? Wewe unasemaje mchana wa leo? Kile ambacho unatamka kwa uwezo wa Bwana ndicho kinakwenda tokea. Ukitamka kwamba walisema nitafia kijijini Kazuramimba, lakini unaweza wewe ukatamka ukasema nitakwenda mikoa na nchi kwa nchi. Kama utakwenda kwa kazi ya Bwana, unaona kwenda kwa biashara, unaona unakwenda kwa maisha matakatifu kuwashuhudia watu, unasema naona ninakwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama walitamka, unaweza kuibatilisha kwa jina la Yesu, inaweza kupinduliwa kwa jina la Yesu. Na nimesimama kwenye uwepo wa Mungu asubuhi ya leo, nibatilisha yote uliyotamkiwa, ninayabatilisha yote kwa jina la Yesu. Hata kama ulitamkiwa na wazazi, hata kama ulitamkiwa na mjomba, hata kama ulitamkiwa na mwalimu wako, hata kama wako watumishi walitamka, leo tunabatilisha. Gusa watu wawili watatu, waambie tunabadilisha, tunabadilisha, tunabadilisha. Gusa watu wawili watatu, hata ungesimama sio vibaya. Vitu vya Mungu vinafanyika kwa imani. Ukisikia neno kwa imani litendee kazi. Gusa wawili watatu, waambie nabadilisha. I'm changing, I'm changing. Ninageuza, nageuza, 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 nageuza. I am changing, I'm changing. Ninageuza kwa imani, ninageuza kwa imani, ninageuza kwa imani. Hata kama ni mjomba alisema, ninageuza. Naomba ukae, ninaomba ukae. Ninageuza kwa imani. Ukiwa kwenye maombi unasema, ukiwa na watu wale wa msingi unasema. Hata kama angetamka yule mganga kutoka Kibondo, hata kama angetamka mganga kutoka India, akaloga halafu akafa na akasema hakuna maana anaweza akatengua, yuko Mungu mwenye uwezo aliye hai, yuko Mungu mwenye rehema aliye hai. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. There is a power kwenye kuzungumza, usije ukaacha kusema.
Number two. Number two. Imani ya kutenda. Andika. Imani ya kutenda. Put it down.